Katika maisha bwana, nimetembea sehemu nyingi na nimejifunza mambo mengi sana. Sasa kama hapa nilipo hapa, unaona kuna beauty fulani imetuzunguka, yani kuna mimea nyuma yangu, kuna miti na vitu kama hivyo. Sasa utashangaa kwamba inakuwaje kuna ardhi zina rutuba na ardhi hazina rutuba. Sasa kuna mdudu mmoja anaitwa mnyoo. Yule mnyoo huwa anakuwa yule mnyoo mmoja ana upande wa kike na kiumeni. Sasa yule mnyoo yeye amekuja katika haya maisha hususan kwa ajili ya kuboresha ardhi, kuipa ardhi rutuba na kuipa ardhi unyoevu. Utakuta kwamba ardhi ambayo haina mnyoo kwa mfano, haina rutuba, haina uwezo wa kuotesha kitu inavyotakiwa. Lakini ile ardhi ikiwa na minyoo mingi, ina maana kwamba ile ardhi inakuwa na rutuba. Sasa huyu mnyoo yeye kazi yake nini? Kazi yake anahakikisha kwamba hata kama kabaki mnyoo mmoja, lakini atahakikisha kwamba anazaa minyoo mingine ndio yeye aweze kufanya nini? Aweze kuondoka. Vinginevyo mnyoo hawezi kukubali kuachia uhai wake bila kuongeza minyoo mingine. Sasa huyu ni mnyoo, yupo kwenye ardhi, ni mdudu mdogo tu, lakini anatupa nini? Anatuletea rutuba kwenye ardhi na vitu kama hivyo. Sasa mimi najiuliza, je, mimi na wewe ni kwa nini tuko katika haya maumbile? Tumekuja kufanya nini?